Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Juma Kupewa, mimi ni mshauri wa magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanatoka kwenye hii online TV ambayo ni Kupewa TV. Kwa hivyo leo nitaweza kushare na wewe mambo kadhaa, lakini jambo la msingi ambalo ningependa kushare na wewe ni kwamba ni kuna madhara gani ya kumuongelea mtu vibaya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo watu wengi sana tunapenda sana kuzungumza taarifa za mtu lakini kwenye negative way. Yaani tafsiri yangu ni kwamba tunapenda kujisafisha kwa watu pasipo na sisi kuona kama kuna madhara kwenye hilo eneo. Jambo la kwanza, watu wengi sana hupenda sana urafiki na mabosi au urafiki na watu fulani ambao wanawapatia riziki kwa wakati fulani. So huona kwamba kumzungumzia mtu fulani kwenye eneo fulani baya linaweza kumfanya akawa karibu zaidi na yule mtu. Nielewe, kumzungumzia mtu fulani kwenye engo fulani mbaya inaweza kukufanya wewe kuwa karibu zaidi na yule mtu, kitu ambacho sio cha ukweli. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba kesho yetu hatuwezi kuifahamu, na mambo haya yameleta changamoto sana hata kwenye familia, na takwimu inaonyesha kuwa pia 70% ya watu wa karibu, watu amini, ndugu, marafiki hawapendani, na hii ni kutokana na tabia hii ya kupenda kujipendekeza. Na Denzel kutoka Washington anasema watu wajinga kwa sababu ya kuficha ule ujinga wao hupenda kujipendekeza na kuonyesha kwamba wao ni watu wa muhimu sana kwa mtu fulani, ambako kitendo hiki kinaweza kuleta hatari zaidi. Sasa kuna madhara gani ambayo yanaweza kumpelekea mtu akaweza kuingia kwenye changamoto au kwenye hatari ya kumsababishia akapata madhara zaidi baada ya wewe kumzungumzia vibaya? Cha kwanza, kinaongeza kiwango cha maadui. Yaani kutoka pale yule mtu maadui aliyokuwa nao wanaongezeka mara mbili ya vile walivyokuwa. Lakini pia kinapunguza kiwango cha uaminifu kutoka kwa wale watu ambao wanamwamini yule mtu, aidha kwenye eneo la kazi au majirani au marafiki au watu wake wa karibu wote wale. Kwa wanapunguza uaminifu kwa yule mtu ambaye huenda wewe umekwenda kumzungumzia. Lakini kitu cha tatu, kinaongeza kiwango cha aibu kwa yule mtu ambaye umekwenda kumzungumzia kwa namna au kwa uwanja ambao si sahihi au ni mbaya. Inawezekana ni kweli kwa wakati fulani unaweza ukawa unamzungumzia kwamba huyu mtu bwana anafanya A, anafanya B, na mbaya zaidi tunasema watu hawa wanaitwa ni wanafiki. Lakini kitu cha nne kinaongeza kwa yule mtu ambaye unamzungumzia, kinaongeza kuto kujiamini. Kwa kama alikuwa anajiamini kwa kiwango cha juu, kile kiwango cha kujiamini kinapungua zaidi. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho ni cha tano, kinashusha thamani ya yule mtu kwa wale watu ambao wanamwamini. Kwa hivyo hakikisha kwamba kama unahitaji kukua kwenye maeneo yako yoyote yale, basi haumzungumzii mtu vibaya, unatengeneza madhara zaidi ya kesho. Kesho yetu ni bora zaidi kuliko leo. Kwa huu ni ushauri wangu kwako na kwa wengine zaidi, basi ni vyema zaidi kuzingatia. Asante na kwa heri.